Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Les doyens, vous allez aussi terminer. C'est un hommage.
Haya maua ambayo tunayaweka hapa ni ajili ya ukumbusho ya ndugu zetu ambao waliuawa na Wanyarwanda tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka wa 1996. Maua haya tunayaweka yatanyauka, lakini tunatumaini kuwa tutakutana nao kule mbinguni. Ila kabla tujakutana nao kule mbinguni, tunaomba justice ifanyike. Asante.
Kwa heshima na kwa kazi ambao hawa watu ambao walilala hii siku Kiliba, tunatoa hii ua kwa kuwakumbuka na kuwapa heshima ya kazi ambayo walitufanyia wakati walikuwa hai. Asante.
Baada ya hapa tumemaliza, muda ni pesa. Kuna mmoja wetu hawajua sisi journée ya leo itapita. Tangu saa 7 tuko hapa na to warudie kutafuta angalau kwa maisha. Tunawashukuru sana watu wote wa Kiliba na kando kando ya Kiliba, zaidi na wakuu viongozi wetu hususan na eklesia yetu sana. Mungu awabariki. Na Mungu, hatuna mengi ya kuwalipa, hatuna kitu. Ile kipofu kiwete alisema sina fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu ile mmesema hapa yametufariji na yamefanya yote. Bantu batalanga ndabe balie hapo mwagia twashukuru wenene population Kiliba ndabe tugwe tebera mama atuwira mama mkuu wa university nge myoshi katsombira ngisi mwaka bilibisha bone hali kwano tutashipokera tashibiria shwa mkilio nikyo neno mkilio aliyo mweza kumushingo tamkuleza kile umio kama uko mkilio hata kupatie buiko nalia haipitaki hata kukolomeo na uko mkilio unakia kunywa bui kilio ushazika ushafanyi tuko na zika hata sai haiko siri tuko na zika na kila siku tutakuwa na zika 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 zika. Mtuelewe, hatuna kitu ila tunawatakia mibaraka ya Mwenyezi Mungu iendelee kuwa pamoja nasi. Asante.
Un citoyen congolais qui va.
Baruhusu watu waende sasa. Jambo ndugu.
Wewe ni mkuu wa kitengo cha uongozi ya Solidarite des Jeunes Fuliru. Umetoka kusherekea mauaji ambayo yaliyofanyika tariki 12 mwezi wa 10 2996. Ni nini iliyowasukuma kufanya hivi?
Kwanza ile ni page ya historia ya maisha yetu sisi kama vile Wafuliru, na hatuwezi tukaitambukia na hatuwezi tukaivuta. Ni lazima ile histoire tuendelee kuirudilia na kuifundisha watoto wetu ili wajue kile ambacho kilitupata mwaka ule na wajue hasa ni nani ambaye alituua Munyarwanda. Ile watoto wetu wanapaswa kuijua. Tunaweza tukaombana misamaha après, mais d'abord watoto wetu wanapaswa jua ukweli uko wapi.
Anadai haki kila aliyeumizwa na matendo ambayo yaliyoshirikisha sheria. Ni nini unadhani Sojef iliguswa kwa kuja kwa kusema leo idai haki?
Kila mara wanapogusa nyele moja tu za Mfuliru ni Sojef Mondial inaguswa, na kwa hiyo hatuwezi kosa kuintervenir wakati kuliuawa watu 141. Ni watu wengi sana, wote Wafuliru. Ndio maana tunasema ni lazima tusherekee Ya mauaji ya wandugu zetu hapa Kiliba, kwa sababu ni sisi ambao tuliuawa. Coordinateur wa SOGEF Mondial, ndugu ambaye yuko hapa pembeni yangu, Olivier Balikumwami, alimpoteza ndugu yake hapa. Nini nitakwambia kuwa muwale watu na mimi nilimpoteza ndugu yangu. Donc ni lazima sisi vijana wa Wafuliru tuangalie namna gani tutatetea kabila letu, kwa maana kila mmoja ni kiungo cha kabila.
Kwa kupewa haki inalomba kuidai kwanza. Ni mbinu gani ambazo mnaweka kwenye mwendo ili kupewa haki hiyo?
Jambo la kwanza ni kujulisha dunia nzima kuwa tumeuawa na Wanyarwanda ya kutosha zaidi ya turu 40 hapa mteritwari ya Uvira. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuandika vibarua, na tumeshaandika mara nyingi kwa Secretaire General des Nations Unies, kwa procureur wa Cour Penale Internationale na kwa viongozi wa nchi, kwa maana Tribunal Penal International kusema iwe ama mahakama ya kimataifa inaomba gouvernement ya Congo iandikie Conseil de Sécurité ya Nations Unies. Kazi ile tumeshaifaa, tunachunga kufanya suivi tuone kile ambacho kitafanyika sasa kwa niveau wa gouvernement.
Na malalamiko haya mnapangilia kwenda nayo mpaka wapi?
Mpaka wakati justice tafanyika, hatuoni sababu gani tunaweza tukaacha, ijapokuwa viongozi, ijapokuwa justice haijafanyika dhidi ya wale ambao walituua, wanazidi kutembea mbele zetu, wamoja wako mu gouvernement, wengine wako mu armée, hawajiinquiète na kitu. Ndio kwa maana tutaendelea mpaka wakati justice itafanyika.
Malipo, tunakushukuru.
Asante.
Biashara ya kuku ni biashara ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo na baada ya siku chache ukapata kipato cha kuonekana. Kongo wafuga kuku ni wadogo. Watu huwa wanunua kuku za kutoka Brazil, Ufaransa na nchi zingine. Hizo kuku huwa wanazishindikiza na madawa, na ile madawa baada ya miaka inakuja kuleta matatizo katika afya yetu. Basi leo ni Tunda tunawaonesha mashine ambayo itakusaidia kutotoa vifaranga. Unaweka ndani mayai, baada ya siku 21 inatotoa vifaranga. Hii mashine inatumia umeme. Pia tutakupatia na converter ambayo itakusaidia kuweka moto kipindi moto utapokwenda. Ukihitaji kununua mashini kwa bei ya China, bei nzuri, tutafute kupitia w3.nitunda.com ama unaweza kutafuta kupitia WhatsApp yetu kwa namba ambayo unaiona hapo hivyo. Karibu, tutafurahi sana kukuhudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.